Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Bwana, ninayo taarifa kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga anatakiwa huko nchini Guinea, na dau limewekwa mezani kwa ajili ya kumshawishi nyota huyo wa Yanga kujiunga na timu hiyo ya nchini Guinea. Na kama una kumbukumbu vizuri pia kuna wakati alihusishwa na vilabu vingine ikiwemo vya Afrika Kusini kule vilikuwa vikizungumziwa kuhusiana na kumnunua nyota huyo kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Sasa hii ni kutokea nchini Guinea kule ambako imeelezwa kwamba wameweka dau au wameweka mkwanja mezani kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kumnasa mchezaji huyo. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa ukifikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimechukua nafasi. Kimsingi yako mengi sana ambayo yanaendelea kwa hivi sasa, ikiwemo pia michezo ya kombe la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup ambayo inaendelea kama kawaida, na baadhi ya timu ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali. Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki katika mashindano hayo. Sasa taarifa ni nyingi na taarifa za kutosha kutokea pale. Kiungo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga anatajwa kwamba amebakiza siku chache kwenda nchini kwao katika majukumu ya timu ya taifa, lakini kuna klabu imejipanga kuweza kuwasilisha ofa nzito ambayo kama matajiri wa Yanga pamoja na GSM hawatajipanga, anaweza kuweza kuondoka jumla, au inaweza ikawa ndio safari yake ya kuondoka jumla wakati anapoenda kwenye majukumu ya timu yake ya taifa. Imetajwa klabu ya Horoya AC ya nchini Guinea ambayo inataka kuweza kumchukua kiungo huyo, na rais wao amethibitisha kupitia gazeti la Mwanaspoti au chanzo cha Mwanaspoti kwamba raia huyo ndio silaha yao ya kwanza wanayotaka kuweza kuboresha katika kikosi chao. Mukoko Tonombe ndiye ambaye ametajwa na rais wa timu hiyo, na kama una kumbukumbu vizuri pia Horoya ambao ni mabingwa wa Guinea ndio walimpokonya silaha ya mabao ya Yanga pia wakimnunua mshambuliaji wao wa kipindi kile, namzungumzia bwana Heritier Makambo kwa dau la euro 70,000. Na tangu kuondoka kwa Makambo tumeona namna gani ambavyo Yanga imekuwa ina struggle katika eneo la ushambuliaji au katika eneo hilo wameshindwa kuweza kupata mbadala wa mtu kama Heritier Makambo. Sasa pia taarifa za kutajwa kwa Mukoko Tonombe huenda zikawa ni za kweli, lakini pia huenda kama Horoya akafanikiwa kuweza kuinasa saini yake, basi hili litakuwa ni pengo kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga. Makambo wakati huo pia alikuwa ni silaha kubwa ya Yanga kama ilivyo kwa Mukoko Tonombe kwa hivi sasa ni miongoni mwa mchezaji wa kutumainia sana, miongoni mwa mchezaji ambaye ameaminiwa katika kikosi cha Yanga. Na taarifa kutokea nchini Guinea zimeeleza kwamba klabu hiyo inataka kumnunua Mukoko wakimwekea ofa kubwa ya mshahara mara tatu wa ule ambao analipwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa hivi sasa, au mkwanja ambao wanaovuta kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Na Horoya bwana, imefahamika kwamba mshahara wa Makambo hauzidi dola 3,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 6 za Kitanzania. Pale Yanga wamemwambia watamlipa dola 9,000 kwa kiasi hicho ni sawa na shilingi milioni 18 kwa mwezi mmoja tu. Dola 9,000 ni sawa na shilingi milioni 18 kwa mwezi. Lakini pia achilia mbali na mshahara, Yanga nao watapewa ofa ya awali ya kiasi cha dola 200,000 Ajili ya kuweza kumwachia kiungo huyo aliyebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake na Yanga, huku Horoya pia ikithibitisha kwamba ofa kamili kwa mabosi wa Yanga itatua rasmi mapema wiki hii, lakini pia itategemea kama Yanga itakubali kumwachia, ingawa inaelezwa kiungo huyo anaweza kutumia kipengele kimoja cha kuweza kuifanya Yanga kusikiliza ofa hiyo au kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakuwa. Sasa rais wa Horoya Sofin Sor amethibitisha kumhitaji Makambo. Alithibitisha kipindi kile alivyokuwa akimhitaji Makambo, wakasema kwanza walikuwa wanataka kuwasikiliza Yanga juu ya utayari wa kuweza kumwachia kiungo huyo, lakini akimsifia moja kati ya viungo bora anaowahitaji kwa hivi sasa. Anasema Mukoko, tunamjua Mukoko ni kiungo bora pale Yanga, lakini pia Kongo ni moja kati ya viungo bora ambao timu yoyote ingependa kuwa naye, timu yoyote ingependa kuwa naye, na hatuwezi kumzungumzia zaidi mpaka kwanza tuwatafute Yanga juu ya hilo. Ndicho ambacho aliweza kunukuliwa nacho bwana rais wa klabu ya Horoya ya nchini Guinea. Sasa meneja wa Mukoko Tonombe Nestori Mutuale ameweka wazi kupitia pia chanzo cha gazeti hilo la Mwanaspoti kuwa ni kweli Horoya wanamtaka Mukoko, lakini kwanza ni lazima wazungumze na Yanga ili waridhike kila kitu kwenye masuala ya makubaliano. Amenukuliwa na kusema hivi: Horoya ni moja tu ya klabu inayomtaka Mukoko, lakini sasa ni mapema kuliongelea. Mimi zaidi ya Yanga wenyewe nimewaambia watafute kwanza Yanga, hasa rais wa GSM Ghalibu Mohamed na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Wao ndio wenye uamuzi wa mwisho. Mimi kazi yangu ni kusimamia haki za mchezaji. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo bwana Mukoko Tonombe ameonekana nyota yake inazidi kung'aa kwa kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Zilikuja hapa club nyingine zilikuwa zikizungumziwa ikiwemo Kaizer Chiefs ikizungumziwa kuweza kumchukua Heritier Makambo, na sasa Horoya wao wameweka nia ya dhati kabisa kwamba wanamhitaji, huku dau likitajwa kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Sasa hapo kazi ni moja tu kwa uongozi wa Yanga kuangalia manufaa yapi watayapata, na pia kuangalia yasije yakatokea yale ambayo yalitokea kwa Heritier Makambo. Walimuuza hadi leo hawajapata mbadala wa mtu kama Heritier Makambo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni muhimu sana ukiandika, na mimi nitapitia kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Na kukumbusha tu kuweza kujiunga kwa kusubscribe baadaye tena.